Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Okay, niko na Mansuri. Mansuri ni aje?
Bwana, fresh sana.
Wema?
Kabisa.
Bwana, leo bahati tumekuta kwenye tukio ambalo ni la fashion kidogo. Sasa Mansuri kumkuta huku. Imekuwaje leo mzee?
Hip hop ni culture na culture ina include the way of dressing. Kwa hiyo usishangae kuna na mimi kwenye mambo yana include mambo ya fashion. Sababu kwenye utamaduni pia kama mimi nikitokea tu sehemu kabla sijajitambulisha mtu ajue yule jamaa atakuwa mtu wa hip hop. Sababu hiyo ni the way of dressing ndio imenitambulisha kwamba hii culture hii ya hip hop sio kitu cha ajabu.
Okay.
Yeah.
Hatujazoea kumwona Mansuri kwenye fashion show na Mansuri ni mtu ambaye always ngumu nyeusi zile ndo anaozipiga jamaa. Leo kaonekana kwenye Jadore Night of Fashion. Lakini kaonekana akiwa anaangalia tu. Kuna kitu gani ambacho tangia anza kuangalia umekinote kwenye usiku huu?
Ambacho wengine wanafanya unaapia the way wengine tu wanaapia inakuwa ni watu kunote kwamba uko sehemu fulani ni ngumu. Hapa nimeona kuna wadada wamepita ni the way walivyovaa, au yule jamaa ambaye ni Nigeria aliingia amejifunika na nini nzima, watu wakasema au nani ni Kanye au anaweza kuwa nani Kanye. Yani the way unaona jamaa mpaka yule dada hahusiki na mambo, lakini yule dada imebidi amsimamishe. Ni the way kwa sababu yeye katokea yuko tofauti. Nimeona pia kwa dada mwingine alitokea black, amepiga na nini lake fulani kama amejiziba mpaka hivi na viwavuwavu na kofia nyeusi na nini. Kwa hiyo hapo unajifunza kitu kwamba ukitoa kunotice haraka kuwa unique kwenye appearance, kwenye chochote, hata music haifanani sana na watu wengine. Na mimi na vitu vyangu na vifaa vya kimwenyewe mwenyewe. Yeah.
Noma sana. Mashindano of course, maonyesho haya ya plus size hayajawahi kufanyika Bongo na safari ni kwa mara ya pili, na kuna namna ambavyo watu wanakuambia maybe wale wadada ambao walikuwa na miili mikubwa wamepata mtetezi. Hiyo point wewe unaionaje?
Kwanza nimefurahi sana sababu yani tumekuwa hiyo tuna tu fashion mpaka hiyo watu wa dada wembamba na nini. Kwa hiyo wadada zetu tunawafanya mpaka wengine waanze kuhangaika na mambo ya diet na nini, wengine mpaka wanapata ulcers, mavidonda tumbo nini. Kutaka tu najua mimi nikiwa siwezi kushiriki mambo. Mwingine anapenda vitu lakini mwili wake anaona kwanza ndio asili yetu sisi wa watu wale wenye namna gani. Yeah man.
Noma sana.
Nimefurahia yani hiki ni kitu cha tofauti yani. Yani tusizoee tu fashion show lazima wadada fulani slim. Alafu na hao wengine tunakuwa tunaona kama hawafai. Kwa hiyo mimi nimefurahia kiukweli.
Sawa. Mimi nataka nimalize kitu kimoja cha mwisho. Kulikuwa na mjadala juzi kati hapa, jamaa Mansuri kabisa kuchangia kuhusu msemaji, wakati Mansuri ni miongoni mwa watu ambao wanatokea Kikosi Kazi. Tunajua Kikosi Kazi always wao wako fact sana kuongea, lakini Mansuri hajatia neno lolote.
Na sina hilo. Yeah.
Ngoma mpya lini mzee wangu?
Na ngoma mpya nilitoa mwezi wa pili inaitwa My Life. Na hivi tunavyoongea leo nilikuwa nafanya issue ya kushoot na nimetoka kumaliza shoot na yote nimeishuti kitaani kwangu Sinza yote, sababu My Life nazungumzia maisha yangu tangu udogoni nini hizo haso na nini mpaka sasa hivi nilivyo. Kwa hiyo nimeishuti kwenye
Mtu ambao unapenda sana Sinza, always umekuwa ukibeba Sinza mabegani kwako. Watu wengine wako proud sana na sehemu ambazo wanatokea. Mansuri umekuwa proud sana na Sinza. Ipi siri mzee wangu?
Yani Sinza ni sehemu naiheshimu sababu nimejifunzia mengi Sinza. Nimekaa sehemu nyingi mimi, nimekaa Bata shule kwa Tazara, nimekaa Kariakoo Sharif Shamba, lakini Sinza ni sehemu ambayo karibia maisha yangu yote, yani sehemu kubwa ya maisha yangu almost miaka kama 20 au 25 nimekulia Sinza. Kwa hiyo ni sehemu ambayo nimejifunza vitu vingi wa utamaduni wa hip hop, yani chochote unachoniona mimi yani vingi yani ni Sinza, japo nimepata experience na sehemu nyingine nyingine. Kwa hiyo lazima uheshimu sehemu ambapo ulipotokea. Kwa hiyo hata ni kama
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.